Moja kwa moja basi katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kaenda katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie pale Kiganjo, Kiambu, ambapo mama mmoja mtaani hapa alizua rapsha alipovamia maskani ya kuuza pombe na kushambulia Mama Pima. Yadaiwa kuwa mama huyo alimlaumu Mama Pima kwa kumteka mmewe pale nyumbani. Yaani ni kama alimwekea dawa kwa pombe na huyo mme wake huwa harudi nyumbani. Kwa hivyo mama akasema, oh, hivyo ndio inafanyika. Kwa hivyo akaamua mundu kwa mundu, akaenda pale kwa Mama Pima akamwambia utajua hujui. Ndio hiyo sasa. Nani amekula kuku na ukali? Nani amekula hiyo ingine? Aya, bila shaka basi alifanyika eneo la Kiganjo. You can imagine what happened. Huyu mama alishinda ama alishindwa? Okay. Mme wa mtu ni mme wa mtu. Chana naye. Anyway, kutoka kale nikaenda eneo la Narok, inajulikana kama Torokiat kule Narok, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa alijuta kutumiwa na jirani yake kumsaidia kuchunga boma. Jamaa huyo alipomgeuka akimlaumu kuwa na uhusiano na mkewe. Yaani, unajua ni tabia ya ajabu ajabu. Kutoka hivyo naenda safari, alafu naambia mwanaume jirani hapo namwambia, nichungie mke wangu ni wewe. Alafu sasa aliporudi anaanza kusema, wewe umenigeuka ndoa yangu, umegeuka nyumba yangu. Si wewe ndio ulimwachia achunge nyumba yako. Anyway, kama alikosea, kama alivuka mipaka, kama hakuvuka, hatujui, lakini si ulimwachia kuchungia. Anyway, ni tabia chora sana. Mungu, wachia Mungu akulindie familia yako bana. Achia Mungu. Haya, wanadamu ni wanadamu tu. Na kando na hayo nikaenda eneo la Ruiru Meru, inaitwa Ruiru Meru, ambapo si yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa alitozwa faini ya mbuzi wawili baada ya kulala kwa wakwe zake. Wazee wa ukoo walidai kuwa jamaa huyo alikiuka mila na desturi za jamii ya hapo, na hiyo ikalazimu alipe mbuzi wawili. Wewe utaendaje kwa wakwe? Umetoa mke kule unaenda kulala kwao. Kwa hivyo akasema kwamba huyu alivunja sheria, alipe fine. Wanaume tabia wewe unaendaje kwa wakwe zako alafu unatulia hapo, weka mguu kwa ingine, asubuhi unaamka umefunga towel, unaenda tunatoka kuoga. Hai. Anyway, acha nimalizie ni na eneo moja ambalo basi ni Thika mjini, eneo la Kiambu, ambapo basi kuna jamaa mmoja hapa ambaye ni mhudumu wa hoteli moja alipigwa kalamu kwa kumpakulia dada fulani chakula kingi kuliko wengine. Watu wanakuja wanunua chakula, alafu unampakulia mmoja chakula kingi kuliko wengine. Uchunguzi ulipofanywa ikaonekana kwamba kumbe ni mchumba wake. Kwa hivyo ona, wewe ni mhudumu wa hoteli, hudumia wateja wote sawa. Kwa hivyo yeye akawa na mazoea ya kuhudumia mteja fulani, anampatia chakula kingi. Pesa ni zile zile, lakini chakula ni kingi. Kumbe ni mpenzi wake. Sasa mambo ya uhusiano na kazi unaupeleka pamoja kwa nini? We kwa uhusiano kwa uhusiano, lakini kwa kazi chapa kazi. Kwa hivyo ikabidi akafutwa kazi. Wakati kama huwa COVID-19, mtu ukifutwa kazi surely eti kisa na maana umepakua chakula kingi, na ni chakula ambacho ungelipwa salary ununue tu. Okay. Hapo ndio jengo limfikisha eti na mapenzi haya. Sema ni love is blind. Imemfanya apoteze kazi. Anyway, ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Haya, unapotafakari zaidi.
Mawio.
Make sure umesubscribe pale mpendwa msikilizaji, hakikisha kwamba umesubscribe, au sio? Usiache hivyo. Hapo chini tu ni rahisi, click kwa hiyo neno subscribe, alafu make sure umeklika kengele pale ili basi uweze kuwa notified any other time nitakuwa na upload chochote kwenye mtandao. Kwa hivyo subscribe, subscribe, ambia rafiki pia subscribe na wengine wote nawapenda sana. Pita pita za kwangu ndio hizo.